Nisamehe ni stori iliyoandaliwa na Athmani J anayepatikana kwa simu namba 0672 82 58 58 na kudhaminiwa na Mudhihili Story Production inayopatikana kwenye YouTube channel inayoitwa Mudhihili Story Production, ambao pia unaweza kuwapata kwa WhatsApp namba 0747 89 75 97 na kusimuliwa nami msimuliaji wako The Parrot Sound ninayepatikana kwa WhatsApp namba 0686 01 45 41. Karibu. Sehemu ya 17. Dr. Suzy alichokifanya haraka sana akaenda kukaa mbele ya mpenzi wake Musa na kumkinga kwa mbele. Hebu kama wewe ni mwanaume kweli, piga hiyo risasi hapa. Mwenye makosa sio huyu kijana, makosa yangu mimi hapa kumpenda yeye. Dr. Suzy alisema kwa kujiamini. Richard alibakia ameduaa na bastola yake mkononi na kushindwa kabisa kufyatua risasi. Siwezi kukupiga risasi Susan, bado nakuhitaji sana kwenye maisha yangu. Namtaka huyo boya hapo ndio nimpige risasi, Richard alisema huku akimwangalia usoni Musa na kuuma meno yake kwa hasira. Eti unasemaje wewe mpuuzi? Yaani unamhitaji mpenzi wangu boya, na wakati boya ni wewe hapo uliyenisaliti kwa yule rafiki yangu, halafu leo hii unakuja hapa kunisumbua, Dr. Suzy alisema kwa hasira. Richard akairudisha bastola yake kwenye mfuko wa koti lake, halafu sasa akapiga magoti chini na kuanza kulia machozi. Nisamehe sana Susan, kwa hakika nimegundua wewe ndio yule mwanamke pekee wa maisha yangu, Richard alisema huku akiwa analia kwa uchungu mwingi mno. Dr. Suzy na mpenzi wake Musa walibakia kimya na kumshangaa mwanaume huyo. Richard, umechelewa baba. Nafasi yako ndani ya moyo wangu haipo tena, na nakuomba sana uondoke haraka sana hapa nyumbani kwangu kabla sijapiga simu ya kukuitia polisi, Dr. Suzy alisema kwa sauti ya hasira huku akionyesha hana mzaha kabisa. Richard akanyanyuka pale chini alipokuwa amepiga magoti na kusimama wima. Sawa, mimi naondoka, lakini hata hivyo naomba utambue kuwa mimi bado nakupenda, Richard alisema kwa sauti ya upole. Nyoo, eti bado unanipenda? Hebu kwenda zako huko. Ungekuwa kweli wewe unanipenda mimi, usingenisaliti kwa yule rafiki yangu tena wa karibu sana, Dr. Suzy alinguruma kwa sauti ya hasira. Okay Susan, mimi naondoka na kuahidi nitapambana mpaka nihakikishe huyo boya wako nampeleka kaburini. Richard naye pia alichimba mkwara wake. Hebu nenda huko, mshenzi mkubwa wewe, huna hata aibu. Kitu umekuacha wewe mwenyewe halafu tena leo unakirudia, mjinga wewe, Dr. Suzy alisema kwa sauti ya kumshushua mwanaume huyo. Richard hakusema neno lolote, alifungua mlango wa humo chumbani halafu akaondoka zake. Baada ya Richard kuwa tayari ameondoka, Dr. Suzy sasa ndio akamfuata mpenzi wake Musa pale alipokuwa amesimama na kusema hivyo. Pole sana mpenzi wangu kwa mshtuko uliosababisha yule mpumbavu. Hivi maisha haya mpaka lini Susan? Yaani nakosa raha kabisa ya kufurahia mapenzi na wewe. Kila siku ni vitisho tu ambavyo nakumbana navyo.
Musa alisema kwa sauti ya uchungu mwingi mno. Naomba unisamehe sana baby. Najua kama hapo ulipo unaumia sana moyo wako, lakini haya sio makusudio yangu kukuumiza. Yule mpumbavu nimeachana naye siku nyingi sana. Nadhani nilikuambia ukweli wote kuwa yule mshenzi ndiye aliyenifanya hadi mapenzi nikayachukia. Dr. Suzy alisema kwa sauti ya upole na yenye hisia kali sana. Sawa mpenzi wangu Susan, mimi nimekuelewa. Sasa vipi kuhusu usalama wa maisha yangu? Maana yule mtu hapa amesema atahakikisha hadi ananipeleka mimi kaburini. Musa alimuuliza hivyo Dr. Suzy huku akiwa anamwangalia usoni. Hapo Dr. Suzy akashusha pumzi ndefu, halafu sasa akasema, uwezo wa kupeleka wewe kaburini yule mshenzi hana. Na kuahidi bebi wangu, nitapambana kuyalinda maisha yako na ya mama mkwe wangu kwa gharama yoyote ile. Dr. Suzy alisema na kwenda kumkumbatia mpenzi wake Musa. Basi ndiyo mambo yakaweza kuisha kwa mtindo huo. Basi baada ya hapo sasa wapenzi hao wawili waliweza kwenda zao bafuni kwa ajili ya kuoga. Upande mwingine nao kule nyumbani kwa Mama Neema, maeneo ya Buza kwa majira hayo ya asubuhi ndiyo kulikuwa kumekucha. Mama Neema akaamka na kutoka chumbani kwake na kuelekea hadi sebuleni ambapo alikuta Zinduna bado alikuwa hajaamka. Naona leo huyu binti amechelewa kuamka. Hebu ngoja kwanza niende huko chumbani kwao nikamshtue tuwahi kwenda sokoni Buguruni kununua matunda kwa ajili ya biashara. Mama Neema alisema huku akiwa anaelekea chumbani ambapo ndio alikuwa amelala Zinduna pamoja na Neema. Kwa bahati nzuri, mlango wa chumbani humo ulikuwa upo wazi, umeegeshwa na tu haujafungwa na funguo kwa ndani. Hivyo Mama Neema akausukuma mlango huo na kuingia hadi ndani. Lo, salale! Mama Neema hakuamini kabisa macho yake mara baada ya kumwona Zinduna akiwa amelala usingizi mzito hapo juu ya kitanda pamoja na Neema wakiwa wapo uchi kama vile walivyozaliwa. Mbaya zaidi na kile kifaa cha mfano wa uume wa mwanaume nacho pia kilionekana hadharani. Mungu wangu, hawa watoto walikuwa wanafanya mchezo gani usiku? Mama Neema alijiuliza peke yake moyoni na kuanza kusogea karibu hadi hapo kitandani na kuanza kuwaamsha wasichana hao. Zinduna na Neema wote kwa pamoja walikurupuka na kutoka usingizini na kujikuta wapo uchi kabisa, hawana hata nguo kwenye miili yao. Haya, naombeni haraka sana mniambie usiku wa jana mlikuwa mnafanya mchezo gani? Na hicho kifaa hapo ni cha kazi gani? Mama Neema aliuliza kwa sauti ya hasira huku akiwaonyesha kile kifaa cha mfano wa uume akikiwa kitandani hapo. Siyo siri, Zinduna na Neema walijikuta wanapigwa na butwaa mara baada ya kukiona kifaa hicho. Kumbe ila usiku mara baada ya kumaliza kufanya ule upuuzi wao walijisahau na kupitiwa na usingizi mzito sana, kisha na kulala kabisa. Tunaomba utusamehe sana mama, haturudii, Neema alisema kwa sauti ya kutia huruma sana, huku machozi yakimtiririka machoni mwake. Sawa, mimi naweza kuwasamehe, lakini hata hivyo naombeni kujua hicho kifaa kimefikaje humu chumbani? Mama Neema aliuliza huku akiwaangalia wote wawili kwa zamu. Neema akaona hapa makosa yote amsukumia Zinduna. Ni hivi mama, kiukweli huyu dada Zinduna ndio amenionyesha hicho kifaa, na usiku wa jana alikuwa ananilazimisha kufanya naye mapenzi ya jinsia moja. Neema aliamua kusema uongo na kumsingizia Zinduna. Kwa hakika Zinduna hakuamini kabisa masikio yake baada ya kumsikia Neema amesema hivyo. Neema, wewe ni wa kusema hivyo kweli? Mimi hicho kitu nimekitolea wapi, na wakati wewe hapo ndo uliyenilazimisha mimi kufanya hayo mapenzi ya jinsia moja? Zinduna aliuliza huku akiwa anamwangalia usoni Neema, lakini kabla Neema hajasema neno lolote, Mama Neema akaingilia kati na kusema, kwa hakika Zinduna, wala hata sikutegemea kabisa. Kumbe binti ni mshenzi namna hiyo, Na nimekuleta hapa nyumbani kwangu, kumbe unamfundisha tabia mbaya mwanangu Neema. Mama Neema alimuuliza hivyo Zinduna huku akimwangalia usoni kwa macho ya hasira sana. Hapana mama, sio kweli, huyu binti yako Neema ananisingizia. Sasa nasema hivi, kuanzia sasa sitaki kukuona hapa ndani ya nyumba yangu. Ondoka haraka sana, kahaba mkubwa wewe, na ndio maana hata umeshindwa kuishi na mumeo Musa. Mama Neema alibwata kwa hasira sana. Zinduna kila alipojitahidi kujieleza mbele ya Mama Neema aliambulia patupu, kwani mama huyo alishikilia msimamo wake wa kumfukuza Zinduna hapo nyumbani kwake. Basi mwishowe Zinduna kwa unyonge akaamua kukusanya nguo zake chache na kuondoka hapo nyumbani kwa Mama Neema. Kiukweli Neema alijisikia vibaya sana moyoni mwake kwa kitendo alichokifanya cha kumsingizia Zinduna, na wakati akijua kabisa kwamba yeye ndiyo chanzo cha kufanya mchezo ule mchafu usiku wa jana yake. Zinduna aliondoka hapo nyumbani kwa Mama Neema na hakujua hata wapi anaelekea majira hayo ya asubuhi. Kwa kifupi sana, Zinduna alichanganyikiwa vibaya sana, kwani matumaini yake ya kusaidiwa na Mama Neema ndio hivyo tena yamepotea ghafla, na hakujua hata ni vipi ataweza kuishi hapa mjini akiwa hana msaada. Nyumbani kwa Dr. Suzi kule maeneo ya Kijitonyama, baada ya wapenzi hao wawili kutoka bafuni kuoga, walirudi hadi chumbani kwao na kuanza kujiandaa kwa kuvaa vizuri nguo zao. Baby, leo ninayo furaha sana kukufahamisha kuwa najihisi nina ujauzito wako tumboni kwangu, Dr. Suzi alisema huku akiwa na tabasamu. Musa alishtuka sana baada ya kusikia hivyo. We, unasema kweli mpenzi wangu Susan? Umejuaje kama unao ujauzito? Musa aliuliza kwa sauti ya mshangao. Dr. Suzi akatabasamu, halafu akamwangalia usoni Musa na kumkonyeza kimtindo kwa mahaba. Vipi my love, mbona hivyo unakuwa hujiamini? Kwani wewe hauna uwezo wa kunipa ujauzito? Hapana mpenzi wangu Susan, mimi wala hata sijamaanisha hivyo. Nashangaa mbona ni ghafla sana. Dr. Suzy alicheka sana, halafu akauliza, unasema ghafla sana, mbona wakati tunafanya mapenzi haukusema ni ghafla? Dr. Suzy alimuuliza hivyo Musa kwa masiara. Musa akacheka kidogo, halafu pia akasema, basi kama ni hivyo itakuwa ni vizuri sana. Tunaongeza familia kwenye maisha yetu. Ya, hayo ndio maneno sasa. Nikiwa kama vile mimi ni daktari, huu ujauzito utakuwa ni wa miezi miwili. Japo bado sijafahamu vipimo, lakini nahisi hivyo, Dr. Suzy alisema huku akilipapasa tumbo lake kwa mikono yake. Musa akamsogelea zaidi Dr. Suzy na kumbusu hapo tumboni. Asante sana bibi wangu. Naamini utakuwa ni baba bora kwa mtoto wangu atakayezaliwa huko siku za usoni, Dr. Suzy alisema kwa hisia kali sana. Ndiyo, na kuahidi mpenzi wangu nitakuwa baba bora, Musa alisema huku akiwa na tabasamu. Basi baada ya hapo wakatoka chumbani humo na kuelekea hadi sebuleni ambapo walimkuta mama yake Musa akiwa ameshaamka tayari. Habari za asubuhi mama, Dr. Suzy alimsalimia mama yake Musa. Nzuri sana mwanangu, sijui umeamkaje na huyu mwenzako, mama yake Musa aliuliza huku akimwangalia usoni Dr. Suzy. Sisi ndio kama hivi unavyotuona, tumeamka vizuri, Dr. Suzy alisema huku akimshika mkono Musa kwa mahaba mazito. Basi kama ni hivyo, nafurahi sana kuwaona watoto wangu mkiwa na furaha, mama yake Musa alisema. Basi mama, ngoja niende jikoni kuandaa chai, Dr. Suzy alisema huku akiwa anataka kuelekea jikoni. Mara ghafla mlio mkali wa risasi ukasikika na risasi ikapenya kuingia humo ndani kwa kupitia dirishani. Dirisha la kioo lilipasuka kwa sababu ya risasi hiyo.
Siyo siri, wote kwa pamoja walishtuka sana. Hapo sebleni haikujulikana risasi hiyo ni nani ameipiga. Tulale chini jamani, kwa usalama wetu, Dr. Suzy alisema huku akimshika mkono mama yake Musa na kumlaza chini kwenye zulia. Musa naye akiwa anajiandaa kulala chini, mara ghafla risasi nyingine ikapenya na kumpiga kifuani. Mama we, jamani nakufa huku! Musa alipiga yowe la uchungu mwingi mno. Dr. Suzy hakuamini kabisa macho yake kuona mpenzi wake Musa amepigwa risasi. Akanyanyuka kwa haraka sana na kwenda kumkumbatia mpenzi wake huyo. Risasi nyingine nayo iliweza kupenya na moja kwa moja ikampata Dr. Suzy kwenye bega. Oh Mungu wangu jamani, tunakufa, kwani tumekosa nini sisi? Dr. Suzy alisema kwa sauti ya upole na yenye maumivu makali sana. Halafu akaenda kumkumbatia mpenzi wake Musa na wote wawili wakadondoka chini huku akivuja damu nyingi sana kwenye miili yao. Mara ghafla mlango wa kuingilia hapo sebleni ukafunguliwa na mwanaume mmoja mrefu sana akaingia humo ndani. Hakuwa mwingine mtu huyo, alikuwa ni Richard, ni yule yule mpenzi wa zamani wa Dr. Suzy, ndiye aliyefanya balaa lote hilo. Richard alitabasamu kwa mwendo wake wa maringo. Taratibu Richard akaanza kusogea hadi pale sehemu alipoangukia Musa na mpenzi wake Dr. Suzy ambao walikuwa bado wamekumbatiana. Richard bastola yake ikiwa bado ipo kwenye mkono wake, aliachia tabasamu la kifedhuli halafu akasema, naona wapenda nao wawili wameamua kufa pamoja. Richard huyo alisema kwa sauti ya kinafiki. Richard, kwani tumekukosea nini mpaka unafikia hatua ya kutufanyia unyama kama huu? Dr. Suzy alimuuliza hivyo kwa sauti ya upole na yenye maumivu makali. Kwa muda huo wote Musa alikuwa yupo kimya na tapatapa kwa maumivu makali ya ile risasi aliyopigwa kifuani kwake. Hivi Susan, kweli unajifanya haujui ni kwa nini nimefanya yote haya? Sitaki kuamini kabisa kwamba mapenzi ndio yamekufanya mpaka utuumize kiasi hiki. Dr. Suzy alisema huku akiuma meno yake kwa maumivu makali sana, kwani ile risasi ya begani iliyompata ilimletea maumivu. Leo hapa nitawaua wote nyie wapumbavu wakubwa. Richard alibwata kwa sauti ya hasira na kuikoki bastola yake tayari kabisa kwa kufyatua risasi nyingine kwa kijana Musa. Mama yake Musa akanyanyuka pale chini alipokuwa amelala ili kukwepa risasi pale mwanzoni na kumfuata Richard na kuweza kumpigia magoti chini. Chonde chonde baba yangu, nakuomba sana tafadhali usimuue huyu mwanangu. Mama yake Musa alisema kwa sauti ya uchungu mwingi mno, huku machozi yakimtiririka machoni mwake na kuishika miguu ya Richard. Okay, kumbe wewe ndio mama wa huyu mpumbavu hapa? Richard alimuuliza mama yake Musa. Ndiyo baba, huyu ni mwanangu kabisa wa kumzaa, tafadhali sana naomba usimuue. Mama yake Musa alisema kwa sauti ya kubembeleza huku akiishika suruali ya Richard kwa chini. Kwa kosa alionifanyia huyu mwanao kwa kujiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi na mpenzi wangu wa zamani Susan, siwezi kumsamehe aslan. Ni lazima hapa leo nimuue huyu kijana, Richard alisema na kumsukuma mama yake Musa pembeni. Dr. Suzy moyo wake ulimuuma sana kwa kuona mama mkwe wake huyo amesukuma vibaya na Richard. Hebu kuwa japo na ubinadamu Richard, huyo mama hapa amekukosea nini mpaka umsukume namna hiyo? Dr. Suzy alimuuliza hivyo Richard huku machozi yakimtiririka machoni. Kelele mpumbavu wewe, unafikiri hapa nimekuja kwa ajili ya kubembeleza kama mwanzo? Richard alinguruma kwa sauti ya hasira na hapo akataka kumfyatulia tena risasi Musa. Lakini mara ghafla mlinzi wa nyumbani hapo kwa Dr. Suzy akaingia ndani na bunduki yake mkononi na kumfyatulia risasi ya mgongoni Richard. Mama we, nakufa! Richard alipiga yowe la uchungu mwingi mno.
na alafu akadondoka chini huku damu nyingi sana zikimvuja mgongoni na kufariki dunia hapo hapo. Ulikuwa wapi wewe mpaka sisi huku tunashambuliwa namna hiyo? Dr. Suzy alimuuliza hivyo mlinzi wake huyo. Samahani sana bosi wangu, mimi nilienda dukani mara moja kununua sigara. Mlinzi huyo ambaye kwa umri ni mtu wa makamo. Umefanya uzembe mkubwa sana hapo, hebu angalia kwanza watu tulivyoumia. Dr. Suzy alisema kwa sauti hasira. Nisamehe sana bosi wangu, hapa cha msingi ni kuwahi hospitali. Mlinzi huyo alitoa ushauri. Dr. Suzy licha ya kuwa alikuwa ameumia kwenye bega lake la mkono, alinyanyuka na kutembea kwa mwendo wa kuchechemea hadi ndani ya chumba chake na kuchukua simu yake ya mkononi pamoja na funguo za gari lake. Halafu akarudi tena hadi sebuleni. Hebu naomba utusaidie kumnyanyua huyu mpenzi wangu Musa na umpeleke kumpakia ndani ya gari, Dr. Suzy alisema na kutoa maagizo hayo kwa huyo mlinzi wake. Kweli bila kuchelewa, mlinzi huyo akamnyanyua Musa na kuweza kumbeba begani na kuanza kutoka naye nje. Chukua hii funguo ya gari, nenda kampakie kwenye ile Prado nyeupe, Dr. Suzy alisema na kumpa funguo za gari mlinzi wake huyo. Wakati mlinzi huyo akiwa ndio anatoka zake nje, huku akiwa amembeba Musa begani, huku nyuma Dr. Suzy kwa haraka sana akapiga simu kituo cha polisi na kutoa taarifa ya kuvamiwa na Richard, na pia akawapigia simu wazazi wake na kuwajulisha juu ya tukio hilo na kuambia kwa muda huo wanaelekea kule hospitali wake maeneo ya Mikocheni. Vipi mwanangu, utaweza kweli kuendesha gari na hiyo hali yako? Mama yake Musa aliuliza huku akiwa anajifuta machozi. Mama, wala hata usijali, nitajitahidi kuendesha gari hivyo hivyo kumwokoa mpenzi wangu Musa, Dr. Suzy alisema, halafu akamshika mkono mama yake Musa na kutoka naye nje huku akiuacha mwili wa Richard hapo sebuleni ukivuja damu na ukiwa hauna kabisa uhai. Baada ya kuwa tayari wameshatoka nje kwa haraka sana, Dr. Suzy na mama yake Musa kwa pamoja wakaingia ndani ya gari hiyo. Mlinzi akafungua geti kubwa na Dr. Suzy akapata kuiendesha gari yake kwa mwendo wa kasi sana ili kuwahi huko hospitali. Licha ya kuwa na yeye pia alikuwa amejeruhiwa kwa risasi ya begani, lakini alijipa ujasiri na kuiendesha gari hivyo hivyo huku akiwa anajihisi maumivu makali sana kwenye mwili wake. Musa alikuwa yupo kimya ametulia, wala hata haikujulikana kama ni mzima au amekufa tayari. Dr. Suzy alijitahidi kuendesha gari hiyo kwa mwendo wa kasi sana ili kuwahi hospitali kuokoa maisha yake na ya mpenzi wake anayempenda sana. Upande mwingine nao, Zinduna baada ya kufukuzwa nyumbani kwa Mama Neema, alikuwa yupo barabarani anapuyanga ovyo kwa majira haya ya asubuhi bila ya kujua hata ni sehemu gani anapoelekea. Hivi jamani, mbona mikosi inaniandama mimi kiasi hiki? Yaani Neema yule binti amenilazimisha kufanya naye ule mchezo wa mapenzi ya jinsia moja. Halafu tena amenisingizia mimi kwa mama yake kuwa ndio nimemlazimisha. Zinduna alijisemea peke yake moyoni mwake, huku machozi yakimtiririka machoni kwa uchungu. Bado hakujua hata ni wapi kwa kuelekea. Kwa kifupi sana, Zinduna sasa alikuwa amechanganyikiwa kupita kiasi. Sijui niende Vingunguti kwa wifi yangu dada yake Musa nikajaribu kumwomba msamaha, na kama itawezekana aweze kunikutanisha na mume wangu Musa nimwombe msamaha upya. Zinduna alijiuliza mwenyewe huku akiwa yupo barabarani anatembea. Sasa mume wangu Musa kweli atanisamee? Na yule msichana daktari ndio hivyo yupo naye kwenye mahusiano ya kimapenzi sasa. Zinduna alijiuliza peke yake moyoni huku akijiandaa kuvuka barabara ili aende upande mwingine wa pili kwenye kituo cha kupandia daladala. Lakini mara ghafla, bila ya kutarajia, ikatokea gari ndogo aina ya Suzuki Vitara ambayo ilikuwa ipo kwenye mwendo wa kasi sana na kumgonga Zinduna. Puh!
Huo ulikuwa ni mlio wa kishindo kikali sana mara baada ya gari hiyo kumgonga Zinduna ambaye alirushwa juu hewani na kwenda kutupwa kwenye mtaro wa maji machafu ambapo alijibamiza kichwa chake kwenye karavati na kufariki dunia hapo hapo. Zinduna alikata roho. Dereva wa gari hiyo aliondoa gari yake kwa mwendo wa kasi zaidi ili kukwepa ushahidi. Watu wengi sana walikimbilia hadi pale kwenye mtaro alipodondokea Zinduna. Da, jamani, maskini ya Mungu, msichana wa watu mzuri yani ndio amekufa hivi hivi. Sauti ya kijana mmoja ilisikika ikisema hivyo kwa huzuni. Mwili wa Zinduna ulikuwa umepasuka vibaya sana sehemu ya kichwani, ambapo ndiyo alipodondokea kwenye hilo karavati. Kwa haraka sana akaja askari mmoja wa usalama barabarani na kuthibitisha kuwa Zinduna amekufa. Baadhi ya wanawake wakachukua kitenge na kumfunika mwili wa Zinduna ili kumsitiri. Wakati askari huyo wa usalama barabarani akijaribu kusimamisha magari na kuomba msaada wa gari kwa ajili ya kuupeleka mwili wa Zinduna hospitali kwa ajili ya kuhifadhi. Mama Neema naye asubuhi hiyo hiyo alikuwa na waizake sokoni Buguruni kununua matunda kwa ajili ya biashara yake ya gengeni kwake. Akiwa anataka kwenda kupanda daladala, mara ghafla akaona kundi la watu wengi sana hapo barabarani. Eti binti, pale kuna nini tena? Mbona watu wamejazana namna ile? Mama Neema alimuuliza hivyo msichana mmoja aliyekuwa anauza vitumbua hapo barabarani. Yaani mama we acha tu, kuna mdada mmoja alikuwa anavuka barabara, basi amegongwa na gari na kufariki dunia hapo hapo. Msichana huyo muuza vitumbua alisema. Mama Neema akataka kupuuzia jambo hilo na kuwahi kupanda daladala, lakini moyo wake ukajikuta unamsukuma kwenda kuona hiyo ajali ya huyo msichana ambaye amegongwa na gari. Mama Neema akapenya katikati ya kundi kubwa la watu na kushuhudia mwili huo ukiwa tayari umefunikwa na kitenge kilicholowana kwa damu. Mungu wangu, kile kitenge si ni kile nilichompa Zinduna kule nyumbani kwangu? Mama Neema alijiuliza peke yake kwa mshtuko mkubwa sana. Bila hata ya kutegemea, akajikuta anaenda kuufunua mwili huo. Mama huyu alijihisi mwili wake wote unaishiwa nguvu mara baada ya kuiona sura ya Zinduna ikiwa imetulia kimya, haina tena uhai. Mama Neema alipiga makelele ya kulia machozi kwa uchungu mwingi huku akilitaja jina la msichana huyo. Watu wote walibaki wanamshangaa sana. Dr. Suzy naye aliweza kuendesha gari yake hiyo hadi maeneo ya Mikocheni ambapo ndiyo ilipo inapatikana ile hospitali yake. Moja kwa moja akaegesha gari yake kwenye sehemu ya maegesho na kuteremka chini kwa haraka sana, huku bado akiwa anavuja damu. Dr. Suzy akakimbia hadi sehemu ya mapokezi na kuomba msaada. Jamani, dokta, nini tena kimekukuta? Mbona hivyo unavuja damu? Nesi mmoja alimuuliza. Jamani, tunaomba msaada wa haraka sana, tumevamiwa nyumbani na kupigwa risasi. Hivi sasa mpenzi wangu Musa yupo hoi, hajiwezi ndani ya gari. Twendeni mkamsaidie kumshusha tuwahi huduma. Dr. Suzy alisema huku akiwa analia machozi. Basi baadhi ya manesi pamoja na madaktari walioajiriwa hapo kwenye hospitali ya Dr. Suzy wakatoka mbio hadi kwenye gari hiyo na moja kwa moja wakafungua milango ya gari na kumkuta mama yake Musa akiwa ameupakata mwili wa mtoto wake huyo, huku mama huyo akiwa analia machozi kwa uchungu mwingi. Mshusheni kwa haraka sana, mumpeleke wodini mkatoe hiyo risasi kwenye mwili wake, Dr. Suzy alitoa maagizo. Yaani hata yeye hakujiona kama ameumia na anahitaji pia kupatiwa matibabu, lakini kuhusu uzima wa mpenzi wake Musa ndio ulikuwa ameuweka mbele sana. Dokta mmojawapo akaushika mwili wa Musa kwenye sehemu ya mapigo ya moyo na kukuta umetulia kimya. Aisee, Dr. Suzy, Huyu kijana hatunaye tena duniani, tayari ameshafariki dunia. Daktari huyo wa kiume alisema. Eti unasemaje wewe? Hapana, haiwezekani, bibi wangu Musa hawezi kabisa kufa kirahisi. Dr. Suzy alisema huku akienda kukumbatia huo mwili wa Musa. Hapo hapo na yeye pia akajikuta nguvu ya mwili wake nazo zinamuishia na macho yake yakaona giza nene. Hatimaye Dr. Suzy akadondoka chini na kutulia kabisa. Ilikuwa ni taharuki kubwa sana kwa mama yake Musa. Ui, jamani, wote wamekufa sasa. Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Mama yake Musa alilia na kupiga yowe la uchungu mwingi mno mara baada ya kumwona Dr. Suzy amedondoka chini. Usijali mama, hii yote ni hali ya kawaida tu, nesi mmoja wapo alisema na kumtuliza mama yake Musa. Hapana jamani, mwanangu Musa mnasema eti amekufa. Hata huyu binti na yeye pia nahisi atakuwa amekufa. Mama yake Musa alisema kwa huzuni sana, huku machozi yakimtiririka machoni mwake. Jamani, tufanyeni haraka tumwaishe Dr. Suzy wodini kupatiwa huduma ya matibabu. Kuhusu huyu kijana tufanye mpango wa kwenda kuhifadhi huu mwili wake. Sauti ya daktari mmoja wa kiume ilisema hivyo na kutoa maagizo hayo. Basi kwa haraka vikaletwa vitanda viwili vya kusukumwa na magurudumu ambavyo ni maalum kwa ajili ya kubeba wagonjwa. Mwili wa kijana Musa ukatolewa ndani ya gari na moja kwa moja ukapakiwa kwenye kitanda kimojawapo na kufunikwa na shuka jeupe kuonyesha mwili huo hauna tena uhai. Na mwili wa Dr. Suzy pia ukapakiwa juu ya kitanda kingine, na baada ya hapo sasa vitanda vyote viwili vikaanza kusukumwa kuelekea ndani ya hospitali hiyo kubwa sana na kisasa inayomilikiwa na Dr. Suzy. Mama yake Musa alibakia ndani ya gari ya Dr. Suzy. Mama, usiumie na kuhuzunika moyo wako, kwani kila kitu kinapangwa na Mungu. Nesi mmoja wapo alisema hivyo. Kiukweli naumia moyoni mwangu kuona mtoto wangu Musa amekufa pamoja na huyu mpenzi wangu mpenzi wake Susan, kwani wenyewe mapenzi yao yalikuwa ni ya kweli kabisa. Mama yake Musa alisema kwa huzuni. Kuhusu huyu Dr. Suzy sidhani kama atakuwa amekufa. Nahisi atakuwa amepoteza tu fahamu baada ya kumsikia daktari pale mwanzo aliposema yule kijana hayupo tena duniani. Nesi huyo alisema kwa sauti ya upole na huzuni. Basi baada ya hapo mama yake Musa akaombwa ateremke kutoka ndani ya gari hiyo ili wapate kuifunga vizuri milango ya gari kwa ajili ya usalama zaidi. Kwani ndio vile tena mwenyewe Dr. Suzy alikuwa hajitambui, amepoteza fahamu zake na alikuwa ameshapelekwa wodini tayari kwa ajili ya matibabu. Mama yake Musa akasaidiwa na yule nesi kuingia kwenye chumba cha mapumziko. Mara ghafla ikatokea gari ya wazazi ya Dr. Suzy ambayo ilikuja kwa mwendo wa kasi sana na kusimama nje ya jengo hilo la hospitali. Kwa haraka sana baba yake Dr. Suzy pamoja na mama yake Dr. Suzy wakateremka kutoka ndani ya gari hiyo na kuifunga vizuri milango ya gari, na baada ya hapo akaingia ndani ya jengo hilo kwa mwendo wa kukimbia. Vipi daktari, hali za wagonjwa zinaendaje? Baba yake Dr. Suzy alimuuliza hivyo daktari huyo wa kiume aliyeajiriwa hapo kwenye hospitali ya binti yake. Kiukweli baba, hali ya Dr. Suzy sio nzuri sana, kwani amepata mshtuko mkubwa kwenye moyo wake mara baada ya kusikia yule mpenzi wake amepoteza maisha. Daktari huyo alisema kwa sauti ya huzuni. Una maana unataka kusema yule kijana Musa amekufa? Baba yake Dr. Suzy aliuliza huku akimkazia macho yake yule daktari. Ndiyo mzee wangu, naweza kusema hivyo, yule kijana amekufa. Daktari huyu alisema na kutilia uzito maneno yake. Umempima lakini na kugundua kuwa amekufa au umempima tu kwa macho? Baba yake Dr. Suzy aliuliza. Nilimshika mapigo yake ya moyo nikagundua hayapigi, yapo kimya. Hapo ina maana hakuna tena uzima. Daktari huyo alisema.
Baba yake Dr. Suzy akacharuka sana baada ya kusikia hivyo. Pumbavu kabisa wewe, daktari mzima kama wewe unampima mtu kwa macho na kuthibitisha amekufa bila kumfanyia vipimo. Baba yake Dr. Suzy huyo alinguruma kwa sauti ya hasira sana. Kwa muda huo mama yake Dr. Suzy alikuwa analia tu machozi kwa uchungu. Nisamehe sana mzee wangu, ngoja basi nikampime. Daktari huyo alisema kwa sauti ya upole na kutoa mbio kuelekea huko kwenye chumba alipopelekwa mwili wa Musa. Baba yake Dr. Suzy naye pia akamfuata kwa nyuma huko huko. Upande mwingine nao kule maeneo ya Buza, bado mama Neema alikuwa yupo pale barabarani ambapo ndio Zinduna alikuwa amegongwa na gari na kufariki dunia hapo hapo. Maskini Zinduna, ndio umekufa kweli binti yangu. Mama Neema alisema maneno hayo huku akiwa analia machozi kwa uchungu mwingi. Vipi wewe mama, kwani unamtambua huyu binti aliyegongwa na gari? Askari wa usalama barabarani alimuuliza hivyo mama Neema. Ndiyo afande, huyu binti namtambua sana, nilikuwa naishi naye nyumbani kwangu. Mama Neema alisema huku akijifuta machozi machoni mwake. Okay, sasa ni hivi, huu mwili wa huyu binti utaenda kuhifadhiwa hospitali ya taifa. Cha kufanya usindikize mwili huu mpaka huko hospitali, halafu tena utoe taarifa kwa ndugu na jamaa muandae taratibu za mazishi, maana huyu dereva aliyemgonga hakusimama na tumeshindwa kuitambua gari yake. Askari huyo wa usalama barabarani alisema na kutoa maelekezo hayo kwa mama Neema. Basi baada ya hapo mwili wa Zinduna ukapakiwa ndani ya gari ndogo aina ya Toyota Hilux, yani pickup, ambayo msamaria mwema mmoja alijitolea gari hiyo kwa ajili ya kupakia mwili wa Zinduna. Mama Neema pia akapanda gari hiyo, safari ya kuelekea sokoni Buguruni kununua matunda kwa ajili ya biashara yake ya gengeni kwake ndiyo ikaisha hapo hapo. Maskini Zinduna, msichana wa watu mzuri, amekufa kama vile masiala. Najuta hata ni kwa nini nimemfukuza kule nyumbani kwangu. Ningemsamehe kwa lile kosa la kufanya mapenzi ya jinsia moja na binti yangu Neema, pengine labda asingegongwa na gari. Mama Neema alijisemea peke yake moyoni mwake, huku akijilaumu kwa kumfukuza Zinduna nyumbani kwake. Ndugu zake hata siwajui. Hapa itabidi mimi nichukue jukumu lote la kusimamia mazishi yake. Mama Neema aliendelea kujisemea peke yake moyoni mwake, huku safari ya kuelekea huko hospitali ya taifa kuhifadhi huo mwili wa Zinduna ikiwa inaendelea. Mama Neema alihuzunika sana moyoni mwake kwa kifo hicho cha Zinduna, kwani alimpenda sana msichana huyo na kumchukulia kama binti yake. Kule hospitali hanapo mambo yalizidi kuwa magumu, kwani baada ya Musa kufanyiwa vipimo ikagundulika ni mzima hajafa, japo mapigo yake ya moyo yalikuwa yanadunda kwa taratibu sana, kuonyesha muda wowote atapoteza maisha, kwani alikuwa na hali mbaya sana kupita kiasi. Daktari, naomba uhakikishe huyu kijana anapona kwa gharama yoyote ile, na kama atakufa basi sioni sababu ya hata binti yangu Susan kupona. Ni bora tu wafe wote wawili pamoja. Baba yake Dr. Suzy alisema. Kwa nini unasema hivyo mzee wangu? Ni kwa sababu tutakosa cha kumwambia Dr. Suzy, kwani anampenda sana huyu kijana. Baba yake Dr. Suzy alisema. Okay, nimekuelewa mzee wangu. Hebu ngoja tujaribu kupambana kuokoa maisha ya wote wawili. Daktari huyu alisema, na baada ya hapo sasa akaingia kwenye chumba maalum cha upasuaji kwa ajili ya kumtoa Musa ile risasi ya kifuani aliyopigwa na Richard kule nyumbani kwa Dr. Suzy. Na hata pia Dr. Suzy kwa upande wake, muda huo naye alikuwa anatolewa ile risasi ya begani aliyopigwa. Baba yake Dr. Suzy akaenda kuketi kwenye makochi ya hospitali hapo akiwa yupo na mke wake pamoja na mama yake Musa, wote kwa pamoja wakifarijiana juu ya upendo wao hao wawili ambao pia ni wapenzi wanaopendana kwa dhati. Vipi mume wangu, hali za wagonjwa wetu zinaendeleaje? Mama yake Dr. Suzy alimuuliza hivyo mume wake huyo. Bado hali zao sio nzuri sana kiukweli, Kwani ndio wamepelekwa chumba cha upasuaji kutolewa risasi kwenye miili yao. Tuzidi kuwaombea kwa Mungu. Baba yake Dr. Suzy alisema huku akitoa kitambaa mfukoni mwake na kujifuta jasho usoni. Licha ya hapo ndani ya hicho chumba cha mapumziko kuwepo kwa AC, lakini mzee huyo jasho liliweza kumtoka. Lakini si nilimsikia daktari pale mwanzo akisema kuwa eti mtoto wangu Musa amekufa? Mama yake Musa aliuliza. Hapana, yule kijana wala hata hakufa, hakuwa amekufa. Ni daktari tu ndio alitaka kuleta uzembe kwa kusema amekufa bila kumfanyia vipimo, na tungekubali manake angekufa kweli. Baba yake Dr. Suzy alisema hivyo akiwa anamwambia mama yake Musa. Oh Mungu wangu, naomba uwafanyie muujiza watoto wetu hawa wapate kupona. Mama yake Musa alisema kwa sauti ya huzuni mno, huku machozi yakimtiririka machoni mwake. Baba yake Dr. Suzy sasa akamgeukia mama yake Musa na kumuuliza, hivi mama, samahani sana, wewe ndio mama wa huyu kijana Musa? Baba yake Dr. Suzy aliuliza hivyo huku akimwangalia usoni mama huyo. Ndio mimi hapa, ni mama yake mzazi kabisa Musa. Mama yake Musa alijibu, okay, ni vizuri sana. Leo tumeweza kufahamiana japo tupo hapo kwenye matatizo. Sisi ndio wazazi wa yule binti Susan. Baba yake Dr. Suzy alisema huku akiwa na tabasamu. Nafurahi sana kuwafahamu nyie wazazi wenzangu. Kiukweli binti yenu Susan ana moyo mzuri sana na pia ana huruma. Mama yake alisema. Yote hayo ni kwa sababu binti yetu anampenda sana kijana wako Musa, na hata ile safari ya kuja kule kijijini kukuchukua wewe na kukuleta hapa mjini alituambia, na sisi tukatoa baraka zetu. Baba yake Dr. Suzy alisema. Jamani, nashukuru sana kwani nilikuwa na ugonjwa wa miguu ambao ni kwa muda mrefu sana umenisumbua, lakini sasa Susan mkwe wangu tayari alishaanza kunitibia, na ndio maana hapa namuomba sana Mungu ampe uzima yule binti, ana moyo wa kipekee sana. Mama yake Musa alisema kwa sauti ya hisia kali sana. Hapana mama, sio kumwombea tu Susan peke yake. Hapa cha msingi ni kuombea wote wawili wapate kupona, kwa maana akipona Susan peke yake na yule mpenzi wake akipoteza maisha itakuwa ni shida sana kwa binti yetu. Baba yake Dr. Suzy alisema. Mama yake Dr. Suzy naye pia akaweza kusema, na kama ikitokea watoto wetu wote wamepona, ndio ifungwe haraka sana ndoa ili kuondoa hii mikosi. Mama yake Dr. Suzy alisema, na wote kwa pamoja wakakubaliana kuhusu jambo hilo. Pia wazazi hao wa Dr. Suzy wakamuomba mama yake Musa kwa muda huo ambao wapenzi hao wawili wapo hospitali akubali kwenda kuishi nao maeneo ya Oysterbay ambapo ndio wanapoishi wazazi wake Dr. Suzy. Mama yake Musa akakubaliana na wazo hilo bila kinyongo. Basi wakaendelea na maombi ya kuombea vijana wao hao. Baada ya siku tatu kupita, nyumbani kwa mama Neema, maeneo ya kule Buza, taratibu zote za msiba wa Zinduna ziliweza kukamilika. Mama huyu aliamua kuchukua jukumu lote kwenye kusimama msiba huo, kwani hakuwa anamfahamu ndugu hata mmoja wa marehemu Zinduna. Licha ya kuwa imani yake dini ilikuwa ni Kikristo, lakini alitambua Zinduna ni Muislamu. Hivyo alienda kutoa taarifa kwenye msikiti wa jirani na hapo nyumbani kwake anapoishi ili washughulikie na msiba huo kwa imani ya dini hiyo ya Zinduna. Lakini taratibu zote za maombolezo ziliweza kufanyika nyumbani kwake kwa kushirikiana na ndugu zake pamoja na baadhi ya majirani. Kwenye majira ya jioni, wanaume wakabeba jeneza lenye mwili wa Zinduna kwa kupokezana na kuianza safari ya kuelekea makaburini kwa ajili ya kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele. Kifo cha Zinduna kilimuuma sana mama Neema, kwani alijilaumu kama sio yeye asingemfukuza hapo nyumbani, basi asingegongwa na ile gari barabarani. Na pia hali ilikuwa ni mbaya sana kwa Neema ambaye ndiye binti wa huyu mama, kwani alilia sana kwa uchungu na kujilaumu kwa kumsingizia Zinduna kuwa ndiye ambaye amemlazimisha kufanya mapenzi yale ya jinsia moja mpaka mama yake huyo alipoamua kuchukua yale maamuzi ya kumfukuza Zinduna hapo nyumbani kwake. Neema alipoteza fahamu zake, yaani alizimia mara baada ya kuliona jeneza lenye mwili wa Zinduna mbele ya macho yake. Baadhi ya waombolezaji walijua labda ana uchungu sana na Zinduna kwa kuwa alikuwa amemzoea, kumbe wala haikuwa hivyo. Alikuwa na kitu ndani ya moyo wake kinachomsumbua. Neema ndani ya moyo wake alijihisi kuwa na hatia kuhusu kifo hicho cha Zinduna na kuomba amsamehe sana huko aendako, na pia akajiapiza kabisa kutoka ndani ya moyo wake kuachana na ule mchezo mchafu wa kupenda mapenzi ya jinsia moja. Kwa hilo tukio tayari alikuwa ameshajifunza. Lakini ndio hivyo tena, maji yakishamwagika hayazoleki, na Zinduna mwenyewe naye hakuwa na uhai tena, kwa sasa ni marehemu. Naye mama Neema alijiapiza moyoni mwake kwa hali na mali kumtafuta Musa na kumpa hii taarifa ya kifo cha Zinduna. Japo alijua kuwa walikuwa wameshaachana kwenye mahusiano yao ya mwanzo. Ni lazima nimtafute yule kijana Musa na nimpe taarifa ya kifo cha mke wake wa zamani Zinduna. Najua kama yule kijana alikuwa anampenda sana Zinduna na sasa yupo kwenye mahusiano mapya na yule msichana wa daktari. Sina sehemu nyingine yoyote ya kumpata yule kijana zaidi ya kule mahakamani anapofuatilia kesi ya Mr. Mapesa. Na lazima nitaenda. Ni kwa sababu Mr. Mapesa nataka pia ajue kwa binti yake Neema sasa ni mkubwa na ni lazima mjue. Huo ndio nitakapompata yule kijana Musa na kumpa hii taarifa ya kifo cha Zinduna. Na ni tayari muda wa kumwambia Neema kuwa baba yake ni Mr. Mapesa. Mama Neema alijisemea peke yake moyoni mwake akiwa yupo nyumbani kwake akiwa na majonzi ya kifo cha Zinduna. Kumbe mama Neema naye ana siri nzito moyoni mwake kuhusu huyu binti yake Neema. Kumbe mtoto huyu alizaa na Mr. Mapesa, ila alikuwa anadanganya kwa watu eti mume wake amefariki dunia. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa maisha msichana mrembo Zinduna hapa duniani. Upande mwingine nao kule hospitali, hali za wagonjwa wale ambao ni wapenzi kwa sasa zilikuwa zinaendelea vizuri. Zile risasi kwenye miili yao ziliweza kutolewa na daktari. Dr. Suzy ndio alikuwa wa kwanza kupata fahamu. Hapa nipo wapi tena? Mbona nahisi kama nina maumivu makali sana begani? Dr. Suzy alijiuliza peke yake moyoni, huku akiwa anajaribu kuketi kitandani hapo. Kumbukumbu zote za lile tukio la kule nyumbani kwake akaweza kulikumbuka vyema. Oh, Mungu wangu, vipi kuhusu hali ya mpenzi wangu Musa jamani? Dr. Suzy alijiuliza peke yake swali hilo mara baada ya kukumbuka kilichotokea. Mara ghafla mlango ukafunguliwa na daktari mmoja pamoja na nesi wakaingia ndani ya wodi hiyo. Asante Mungu ni mwema sana, hatimaye Dr. Suzy amepata uzima. Daktari huyo wa kiume alisema kwa furaha huku akitabasamu. Kwanza kabla ya yote, naombeni kujua mpenzi wangu Musa yupo wapi? Dr. Suzy aliuliza hivyo kwa pupa. Usiwe na wasiwasi Dr. Suzy, mpenzi wako yupo sehemu salama na anaendelea vizuri sasa. Daktari huyo alisema huku akiwa bado anatabasamu. Okay, naombeni nikamuone ili moyo wangu upate kutulia. Dr. Suzy alisema huku akiwa anajiinua kitandani hapo, licha ya kuwa na maumivu makali sana kwenye bega lake la mkono wa kulia kutokana na risasi aliyejeruhiwa nayo, lakini mtoto wa kike alijikaza hivyo hivyo. Dr. Suzy, si ungepumzika kwanza alafu baadaye ndio uende ukamuone huyo mpenzi wako? Na hata hivyo yule kijana bado fahamu zake hazijamrudia. Daktari huyo alitoa ushauri. Shenzi kabisa, mimi nataka kwenda kumwona mpenzi wangu Musa, halafu tena wewe unataka kunizuia. Dr. Suzy alimwakia daktari huyo kwa sauti ya hasira sana. Basi bosi wangu, wala hata sijapanga kukukera, nisamehe sana madam. Daktari huyo alisema kwa sauti ya upole akimuomba msamaha Dr. Suzy ambaye pia ndiye bosi wake hapo hospitali aliyemwajiri. Okay, nimekuelewa na nimekusamehe. Siku nyingine usijaribu kabisa kuniletea masiara kuhusu mpenzi wangu Musa. Dr. Suzy alisema Huku akiwa anajiandaa kutoka kwenye wodi hiyo aliyolazwa na kutaka kwenda huko kwenye wodi aliyolazwa mpenzi wake Musa. Moyoni mwake alikuwa na hamu kubwa sana kumuona kijana huyo ambaye ametokea kumpenda sana ndani ya moyo wake. Dr. Suzy akatoka huku akiwa bado anajihisi maumivu makali. Lakini hata hivyo hakuyajali maumivu hayo. Alitoka ndani ya chumba ambacho alikuwa amelazwa na kuelekea moja kwa moja hadi kwenye wodi aliyolazwa kijana Musa na kumwacha yule daktari wa kiume pamoja na nesi wake wote wakiwa wameduaa. Inaonyesha Dr. Suzy anampenda sana yule kijana. Na hata sijui ingekuwaje kama angepata taarifa kuwa amekufa, daktari huyo wa kiume alisema. Mbona ingekuwa balaa kwetu. Nadhani hapa angetufukuza kazi kwenye hospitali kwa uzembe wa kusababisha kifo cha mpenzi wake, nesi alisema kuyatilia mkazo maneno ya daktari huyo. Kwa muda huo walikuwa bado wamebaki ndani ya kile chumba alichokuwa amelazwa Dr. Suzy wakiongea hayo. Dr. Suzy akaenda hadi kwenye wodi aliyolazwa mpenzi wake Musa, halafu akafungua mlango na kuingia hadi ndani ya wodi hiyo ambayo ilikuwa ni chumba maalum cha peke yake. Macho yake yakaangalia kitandani na kumuona kijana huyo akiwa yupo kwenye usingizi mzito sana hajitambui, huku mkononi kwake kukiwa na drip ya damu inayoendelea kuingia ndani ya mwili wa Musa. Oh Mungu wangu, Mungu mkubwa sana, nimefurahi kumuona Musa wangu akiwa bado yupo mzima, Dr. Suzy akajisemea peke yake kwa sauti ndogo, huku akielekea hadi pale kitandani alipokuwa amelazwa Musa. Machozi ya uchungu mwingi mno yakaanza kumtiririka machoni mwake mara baada ya kulikumbuka lile tukio la kuvamiwa na yule mpenzi wake wa zamani kule nyumbani kwake na kushambuliwa kwa kupigwa risasi. Richard, ulaaniwe popote pale ulipo. Sio binadamu kabisa wewe, naweza kusema wewe ni mnyama, Dr. Suzy alisema kwa sauti ndogo iliyopoa na yenye hasira. Pole sana bebi wangu Musa, sio lengo langu mimi uumie kwa namna hii. Ni yule mshenzi Richard ndo ametusababishia maumivu yote haya, Dr. Suzy bado aliendelea kujisemea peke yake moyoni mwake huku machozi yakimtiririka kwa wingi. Mara ghafla Musa akafumbua macho yake na kuweza kumuona Dr. Suzy. Hata hivyo Musa hakuwa na uwezo wa kuongea neno lolote. Aliishia tu kutabasamu mara baada ya kuiona sura ya msichana huyo mrembo. Jamani, vipi bebi, unajisikiaje sasa? Dr. Suzy aliuliza kwa sauti ya pupa mara baada ya kuona mpenzi wake Musa amefumbua macho yake. Musa hakusema neno lolote, akajaribu kunyoosha mkono wake mmoja na kuzishika nywele ndefu za msichana huyo. Mara ghafla mlango wa chumbani ukafunguliwa na yule daktari wa kiume akaingia akiwa yupo pamoja na wazazi wa Dr. Suzy pamoja na mama yake Musa. Naona mgonjwa wetu hivi sasa amepata fahamu zake, baba yake Dr. Suzy alisema huku akimwangalia usoni Musa. Ni sasa hivi ndio kwanza amefumbua macho yake, Dr. Suzy alisema akimwambia hivyo baba yake huyo. Okay, ni jambo zuri sana na linaleta faraja kwenye mioyo yetu, lakini hata hivyo unaonaje kama tukimwacha huyu mwenzako aendelee kupumzika, maana ile risasi ya kifuani aliyopigwa sio mchezo kabisa. Baba yake Dr. Suzy aliweza kutoa ushauri huyo. Daktari yule wa kiume akaingilia kati na kusema, hata mimi pia nilishauri hivyo, lakini Dr. Suzy alikataa kabisa kunisikiliza na kutaka kumwona mpenzi wake kwa lazima. Daktari huyo alisema huku akimwangalia usoni Dr. Suzy. Hapo Dr. Suzy akachukia sana, naye akamwangalia kwa macho makali sana daktari huyo, lakini alishindwa kuongea neno lolote. Aliishia kunyamaza kimya. Ni vizuri mwanangu ukamwache mwenzako apumzike. Hebu jiangalie na wewe kwanza, hali yako bado upo kwenye maumivu makali, mama yake Dr. Suzy alisema akimwambia hivyo binti yake. Sawa, nimeelewa, Dr. Suzy alisema kwa kifupi na kuonyesha hajafurahishwa sana na maamuzi hayo ya wazazi wake kumtaka mwache mpenzi wake Musa apumzike.
Kwani yeye mwenyewe alikuwa na hamu kubwa sana ya kutaka kuendelea kubakia karibu na mpenzi wake huyo. Basi baada ya hapo wote kwa pamoja wakatoka humo ndani ya hicho chumba na kumwacha kijana Musa akiendelea kupumzika peke yake. Mama yake Musa alijisikia faraja sana moyoni mwake kuona mwanawe huyo akiwa bado yupo mzima hajafa. Upande mwingine nao kule nyumbani kwa Mama Neema, baada ya taratibu za mazishi ya Zinduna kuweza kukamilika, waombolezaji walitawanyika na kurudi nyumbani na kuendelea na maisha yao ya kila siku. Mama Neema alijisikia vibaya sana na kukosa raha ndani ya moyo wake kila akimkumbuka Zinduna. Yaani hata bado sijaamini kama ni kweli Zinduna amekufa. Maskini ya Mungu, msichana wa watu alikuwa mzuri sana. Mama Neema alijisemea peke yake moyoni mwake akiwa amejikunyata kwenye kochi majira ya usiku. Mara ghafla akaja binti yake Neema akitokea chumbani kwake. Neema mwanangu, hebu naomba uketi hapo kwenye kochi, nina maongezi muhimu sana na wewe. Mama Neema alisema huku akiketi vizuri kitako hapo juu ya kochi kubwa. Neema hakuweza kukataa, akaketi vyema kwenye kochi na kumsikiliza mama yake huyo anataka kusema nini. Naomba unisikilize kwa makini huyu mtoto, haya maneno ninayotaka kukuambia. Mama Neema alisema kwa msisitizo. Mbona sikuelewi mama, kwani unataka kusema kitu gani? Neema alimuuliza hivyo mama yake huyo. Mama Neema akashusha pumzi ndefu, halafu akasema, ni kuhusu baba yako, ndio kitu ninachotaka kusema. Mama Neema alisema. Hapo sasa Neema akashtuka sana mara baada ya kusikia hivyo. Baba yangu amefanyaje? Na wakati umeshaniambia amekufa miaka mingi sana iliyopita. Neema huyo alimuuliza mama yake. Ni kweli binti yangu, nakumbuka sana kama nilishawahi kukuambia hivyo. Lakini ukweli baba yako mzazi ni mzima na hajafa, baba yako ni Mr. Mapesa. Mama Neema alisema kwa sauti ya upole. Eti unasemaje mama? Ina maana baba yangu mimi ni yule mtu muuaji Mr. Mapesa, mfanya biashara wa madawa ya kulevya? Neema alimuuliza hivyo mama yake kwa mshangao sana. Huo ndio ukweli mwanangu, huyo huyo muuaji na mfanyabiashara wa madawa kulevya ndiyo baba yako mzazi, na wiki ijayo ndiyo kesi yake inayomkabili itakuwa tena mahakamani. Naomba twende wote pamoja huko ukamuone. Mama Neema alisema. Hapana mama, hicho kitu siwezi kukubaliana nacho hata mara moja. Mr. Mapesa hawezi kuwa baba yangu mimi. Neema alisema huku akiwa analia kwa uchungu mwingi mno na kunyanyuka hapo kwenye kochi na kukimbilia hadi chumbani kwake. Najua itakuwa ngumu sana mimi kumshawishi huyu binti yangu Neema kukubali kuwa Mr. Mapesa ndio baba yake, lakini nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kumwelewesha. Mama Neema alisema huku na yeye pia akiwa ananyanyuka pale kwenye kochi kubwa alipokuwa ameketi na kumfuata binti yake huko huko chumbani. Kule hospitalini na hapo hali ya kijana Musa iliendelea kuwa nzuri sana na pia yenye kuleta matumaini. Baby, tena hata siamini macho yangu kama bado sisi ni wazima mpaka muda huu, Dr. Suza alisema huku akiwa ameketi pembeni ya kitanda alicholazwa Musa. Ni Mungu tu pekee ndiye wa kumshukuru, vinginevyo sasa hizi tungekuwa ni marehemu. Musa alisema kwa sauti ndogo yenye maumivu. Ni kweli kabisa hicho unachosema baby. Yaani nashindwa kuelewa yule Richard ana moyo gani. Usiseme ana moyo gani, yule jamaa sio siri anakupenda sana na ndio maana pale alikuwa yupo tayari kuua. Sio kweli kabisa. Kama ingekuwa ni kweli Richard ananipenda, mimi asingenisaliti kwenda kumchukua rafiki yangu, na hata pia nisingekuwa na wewe, manake ningekuwa na yeye. Dr. Suza alisema kwa sauti ya hisia kali. Ndio hivyo ninavyokuambia Susan, yule jamaa bado anakupenda sana. Musa alisema kwa sauti ya upole na yenye msisitizo. Dr. Suza akaweza kuchukia sana baada ya kusikia hivyo. Basi inatosha Musa, kwa kifupi sana sitaki tena kumsikia huyo mtu anaitwa Richard, na kwa bahati nzuri amekufa pale kwa kupigwa risasi na mlinzi wangu. Hivyo kwa sasa tuangalie mapenzi yetu. Dr. Suza alisema huku akimwangalia usoni mpenzi wake Musa.
Mara ghafla mlango ukafunguliwa na baba yake Dr. Suzy, akaingia humo ndani akiwa yupo pamoja na mkewe. Baada ya kuingia humo ndani ya hiyo wodi, baba yake Dr. Suzy sasa akamwangalia sana Musa kwa hasira, halafu akasema, nimepata habari kuhusu wewe kijana, kuwa wewe ni mtoto wa Mr. Mapesa. Sasa naomba uniambie hizi habari ni za kweli au ni za uongo? Baba yake Dr. Suzy alimuuliza hivyo Musa kwa sauti ya hasira sana. Musa alibakiwa ameduaa. Dr. Suzy naye pia alichanganyikiwa. Kwani vipi tena baba, mbona sielewi? Dr. Suzy alimuuliza hivyo baba yake. Kelele pumbavu wewe, sijakuuliza wewe. Hili swali nimemuuliza huyu unayemuita mpenzi wako. Baba yake Dr. Suzy alisema kwa hasira. Ni kweli mzee wangu, kwa maelezo ya mama alivyoniambia Mr. Mapesa ni baba yangu. Musa alisema kwa sauti ndogo ya upole. Okay, ni vizuri sana kijana. Mbona mwanzoni ulitudanganya kuwa baba yako amefariki? Baba yake Dr. Suzy bado aliendelea kunguruma. Sio kosa langu mzee kusema vile, ni kwa sababu hata na mimi pia niliambiwa na mama yangu kwa baba yangu amefariki dunia. Musa alijieleza kwa sauti ya upole. Okay, sasa ni hivi. Huyo Mr. Mapesa ambaye wewe ndiye baba yako alinifanyia makosa makubwa sana ya kunidhulumu baadhi ya mali zangu na kuzimiliki yeye. Sasa nasema hivi, kuanzia sasa sitaki tena kuyaona haya mahusiano yenu na binti yangu Susan. Baba yake Dr. Suzy huyo alisema. Hapana baba, hilo jambo sio rahisi hata kidogo. Huwezi kuniachanisha na mpenzi wangu Musa hata mara moja. Dr. Suzy naye alimpandishia baba yake huyo kwa hasira sana. Baba yake Dr. Suzy akachukia, akampiga bonge la kofi zito la usoni binti yake. Hakujali kabisa kama bado yupo kwenye maumivu makali ya kupigwa risasi. Mambo yamegeuka na kuwa machungu. Sijui nini kitatokea hapo mbele, hata mimi pia sijui. Tuendelee kufuatilia pamoja, tutajua. Ulikuwa nami msimuliaji wako The Parrot Sound. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Asante.